Habari za asubuhi, karibuni Zanzibar, karibu kwenye fainali ya CRDB Bank Federation Cup 2024-2025, mchezo wa fainali ambao unakutanisha Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao unataraji kuchezwa kesho Jumapili ya tarehe 29 ya mwezi Juni 2025 New Amaan hapa Zanzibar. Na huu ni mkutano ambao tutasikiliza pande zote mbili, kwa maana mkutano wa kiufundi. Makocha wa timu zote mbili watazungumza kuelekea kwenye mchezo huo wa hapo kesho, mchezo wa fainali. Kwa wakati huu tunaanza na wenyeji wa mchezo kwa maana ya Young Africans, na tunaye kocha mkuu Miloud akiwa pamoja na mchezaji Shehan kutoka Young Africans akiwakilisha wachezaji. Kwa hiyo tutakwenda kusikia kutoka kwao kile ambacho wanaelekea nacho katika mchezo wa hiyo kesho. Coach Miloud, welcome to the yes, Hamid.
Coach Hamdi, please. Not Miloud, Hamdi. Not the same.
It's okay. Welcome to the press conference. Tomorrow it's a final of the season, but it is a CRDB Bank Federation Cup final 2024-2025 versus Singida Black Stars. What do you have to say?
First, congratulations for Singida Black Star to go to the final. I am not surprised about that. I expect Singida Black Star make a very good result because Singida Black Star changed many things and they build to be a big club in few years. And I hope for them everything will be okay for that. And for us, the game number 4 in 10 days with 3 games outside. So that's very difficult for us, but we must do it. Tomorrow we know that this game is very tough, tough game, because Singida is a very good team with a very good player. But Singida, they come to win, and also us, we are here to win. So I think tomorrow that will be a very good game for the fans in TV, for everybody, with the two good teams.
Coach amezungumza kuelekea kwenye mchezo hapo kesho akiutazama kwa namna yake dhidi ya Singida Black Stars, moja kati ya michezo migumu, hasa akiutazama Singida kwa namna ambavyo walivyo. Ndivyo anavyoelekea kwenye mchezo wa hapo kesho wa fainali ya CRDB Bank Federation Cup. Maswali kwa kocha?
Coach, my name is Jadu from Ayoma. Talking about Singida, Singida have enough time for this match compared to you, and have a good quality player. We know that. For you, what can we expect towards tomorrow's game? Because Singida having a lot of time to prepare for this game, according to you.
You know, when you work with a big club, that's because the members, the boss of Young African, they take many players, they double the post, and that's my job after to make rotation. That's because the 3 games before I make rotation, I take care, very care about my players to be ready for tomorrow. If I don't do that, I play with only 11 players. I am crazy and I kill myself. That's because I make rotation and I give time to play for many players. I don't take any risk because many players of this group, of my squad, can play in the 11. I give you one example, a very good example. Shiran is with us. He can play also in the 11, and I make rotation. The most important, the player must to understand that. They must to understand I am not here to kill them, to put them in the bench or out in the group, but I am here to take care of all my players to be ready for the target we have, and the target we have tomorrow, that's the win this cup.
Swali lingine? Swali.
My name is Zaina Mohammed from Alpha Media. Coach, there is any missing player toward the next game?
Until now, I don't know if they will miss the game, but when you play Much game, 4 games in 10 days. Sure, the player, they lose many energy, and I have one player, I hope he will be with us tomorrow, I don't know, Dube, the striker. And after that, we have all the players here. We have all the players. Only Dube, I have a little doubt. Yesterday, I made training alone. That's not. I feel not good for him tomorrow, but we will see.
Coach, we are in Zanzibar. There's a lot of fans here. What's your call to Wananchi on tomorrow's match?
Like I said, first to win this title for them, for me, that's a big, big, big pleasure to do it, because they really deserve. Each city we go to play, they are here. They come in the airport, they follow us until the hotel, they stay with us. And also if it's raining, very hot, they are with us. So we are here to fight also for them. I think all the time of the fans, because really they deserve to, we fight for them to give them big, big pleasure and joy. And I hope tomorrow they will come with a large number, but I don't have any doubt for that. And they are the 12 men. We speak like that in sport. We have the 11. Sometimes we said the fans are the 12 men, you understand what I mean? They are here to support, to push us. So we will do everything for them, because really they deserve. They are fantastic, and I like them too much, but I think the fans, they know that.
One last question.
Coach, how hard it is technically to play the game like this, because this is a knockout stage or knockout game, because it's a final. Maybe it is a little bit different, maybe compared to the last game, because you need either maybe win or draw. But this game, you need only win to have this trophy. How hard it is technically?
So first, I repeat, Singida is a very good team. They won against Simba the semi-final. I am not surprised for that, I repeat. But this game, all the details are very important, big details and small details, but the most important, that's to see the small details. The big details you see in your face, but the small details you don't see. You must go to find it, to make difference. And that's my job to do that, and I will do everything to find the small detail to win this game. Also, if I know very good this team, that's my ex-players, and I know all the stuff, technical stuff, I know everybody there. But tomorrow, the small details are very important to make the balance for us.
Yes, coach, CRDB Bank Federation Cup final. What does this final means to you?
Means the double first, because we win the Premier League, and if we win the cup, we make the double. So the player, they know, they have experience, they take double many times. But I really want to do it with them tomorrow also. And the cup, that's very important for the club. Young African is a club to win title, not go to the final or to the semi-final. So I am here for that also. I have the same philosophy, and the cup, that's wonderful because that's the cup of the country. That's a very good day tomorrow for the country. I think all the country will be in the field and in TV to look this game. And I hope we will enjoy to win this game tomorrow and give big, big pleasure for all the people like Young African.
Thank you, coach. Sasa ni wakati wa upande wa wachezaji.
Thank you very much.
Shehan yuko hapa, yeye atawakilisha wachezaji wa Young Africans kuelekea kwenye mchezo huo wa fainali ya CRDB Bank Federation Cup 2024 2025. Shehan, karibu kwa niaba ya wachezaji kuelekea mchezo wenu wa fainali kesho dhidi ya Singida Black Stars.
Kwanza tunaabudu kumshukuru Mwenyezi Mungu jalia kwanza Safari yetu kutoka Tanzania mpaka Zanzibar. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sote tupo vizuri na kuja kuipambania timu kwa kupata alama tatu katika mchezo wetu wa kesho.
Swali?
Shehani, licha tu kwamba hapa ni nyumbani, lakini pia huu ni mchezo mkubwa. Kocha amesema yeye jukumu lake ni kuamini kila mchezaji kwenye kikosi chake. Ikiwa kesho atakupa nafasi, nini ambacho unahakikishia wale ambao wana mapenzi makubwa na Young Africans kwako binafsi?
Kwa kusikiliza maelekezo yake yeye mwalimu na kufuata misingi ya timu na kuipambania kuipa alama tatu, na kama mchezaji fainali ni muhimu kuifuata matakwa ya timu ya kikosi chetu, na tuna imani tutapambania timu na tutaondoka na ushindi.
Swali lingine? Alota?
Shani, upo katika ardhi ya nyumbani, unakwenda kucheza fainali hapa. Una ujumbe gani kwa watu wa nyumbani wa hapa Zanzibar, lakini kwa watu ambao wanaishabikia Young Africans?
Kwanza nashukuru kwa kuja kutupokea, na tuna imani na shabiki wetu kuja kutupa sapoti walivyokuja kutupa sapoti katika mchezo wetu uliopita, na tuna imani na hapa pia atatupa sapoti hivyo hivyo, na sisi tutafurahisha mashabiki wetu kwa kuwapa ubingwa.
Bye.
Shehani, mnakwenda kucheza mchezo wa fainali dhidi ya Singida wakongwe tayari mko uwanjani na nyinyi ni mabingwa watetezi mara mbili mfululizo kwa misimu iliyopita. Safari hii ni dhidi ya Singida, maandalizi yanakuwa tofauti kiasi gani, lakini pia morali kama wachezaji, kwa sababu tayari mmeshachukua kombe la ligi, mmebakisha CRDB?
Tunatumaini na Singida ni timu nzuri, na sisi wachezaji tuna morali kubwa ya kupambania timu yetu na kuondoka na ushindi huu, na fainali ndo fainali, na mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo tunatumaini mpaka sasa hivi kwa kuipambania timu na tutafanya vizuri kwa kuondoka na ubingwa huu.
Swali moja la mwisho. Swali moja la mwisho. Shehan, mfululizo mnacheza katika michezo hii ya fainali ya CRDB Bank Federation Cup na safari hii Zanzibar tena. Kwenu wachezaji, mnaizungumziaje michuano hii ya CRDB Bank Federation Cup?
Anazungumzia mashindano haya kwa mazuri na uwanja, natumaini na ardhi nzuri ya kuja kuipambania huku, na tuna imani na ushindi huu na tutafurahisha sana, na mashindano ni mazuri kwa timu kukutana nayo. Singida ni timu nzuri, kwa hiyo mpira utakuwa mzuri, bali wajitokeze tu kwa wingi kuja kuishabikia timu yao, washabiki wetu, na tuna imani hiyo.
Asante Shehan, thank you coach.
Thank you very much.
Have a good luck tomorrow.
Thank you very much.